Kama ulikuwa hujui, haya ndiyo atakayokosa Dr. Wilbrod Slaa baada ya kuvuliwa hadhi ya ubalozi. Baada ya Dr. Slaa kuvuliwa hadhi ya ubalozi Septemba 1 mwaka huu na Rais Samia Suluhu Hassan, wengi wamejiuliza juu ya vitu gani ambavyo Dr. Slaa atavipoteza baada ya hadhi hiyo kuondolewa. Sasa tumezungumza na mhadhiri kutoka Chuo cha Diplomasia Dar es Salaam, Godwin Gondwe, ambaye amefafanua kuwa hadhi ya ubalozi ni ya kudumu, kwa maana kuwa mtu anapoteuliwa na kupewa hadhi hiyo haiondolewi isipokuwa mamlaka iliyomteua itakapoona mtu huyo amefanya kosa au mwenendo wake uendani na hadhi aliyopewa. Hadhi ya ubalozi maana yake ni kuwa wewe bado ni mtu wa serikali, hata kama huna majukumu ya kiserikali. Unapofanya vitendo ambavyo vinaendana kinyume na serikali ambayo ndiyo imekupa hadhi hiyo, mamlaka iliyokuteua inayo mamlaka ya kutoa hadhi hiyo, na itapoitoa maana yake kuna upendeleo wa kibalozi utaondoka. Pia akifafanua juu ya upendeleo huo amesema balozi aliyepangiwa kituo cha kazi maana yake anapewa kinga ya upendeleo, lakini balozi ambaye hajapangiwa kituo hapewi kinga, ila anapata upendeleo mdogo unaojumuisha kumiliki hati ya kusafiria kidiplomasia, kutambuliwa kimataifa na nje, na kupewa huduma ya heshima kwenye vituo vya kusafiria, yani terminals. Pasi ile inayoelezea mataifa ya nje kuwa mtu huyu ni wakala wa serikali, mhudumie kwa heshima, msimkague, msimpangishe foleni, msimdhalilishe, msimweke ndani, msimhoji. Ndiyo upendeleo anaopata ukiwa na hati ya kusafiria ya kidiplomasia. Aidha amesema mamlaka inapoitoa hadhi hiyo, maana yake kuna upendeleo utaukosa, ambapo hutoitwa tena balozi, na maana yake ni kuwa utakuwa raia wa kawaida, hutokuwa na upendeleo katika taasisi ya kiserikali, hutopata upendeleo utakaosafiri na mataifa ya nje, hatokutambua kama balozi, amesema Bwana Gondwe. Aidha amesema kuwa ili mtu ateuliwe kuwa balozi lazima serikali ijidhihirishe kama anaendana na hadhi hiyo, kwa kuwa atasimama kama kioo kuiwakilisha serikali. Hivyo anapovuliwa balozi ni aibu kwake na kwa serikali, itakayotafsiriwa kuwa hawakujiridhisha vya kutosha juu ya mwenendo wa mtu huyo aliyeteuliwa. Hata hivyo, amesema hadhi ya balozi inaweza kurudishwa baada ya mamlaka kujiridhisha kuwa mtu huyo anafaa tena kuwa balozi, licha ya kwamba hakuna mtu aliyewahi kurudishiwa hadhi hiyo katika historia ya Tanzania. Dr. Slaa aliteuliwa kuwa balozi Novemba 23, 2017 na aliyekuwa rais wa nchi hii hayati John Pombe Magufuli. Amedumu katika ubalozi wa Tanzania nchini Sweden, akihudumia pia Denmark, Finland, Norway, Iceland, Estonia, Latvia, Ukraine na Lithuania kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2021. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Asante.